Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, tumerejea mbele zenu kwa ajili ya kuhitaji sadaka kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya kuchinja katika huu mwezi wa Dhulhijja. Tumeingia siku ya kwanza katika siku 10 za Dhulhijja, ambao ndio siku bora kwa mwanadamu kuzipata akiwa hai duniani. Ni siku ambayo ni siku uongeze ibada, usome Qur'ani na utekeleze mambo ya kutoa kwa wingi, utoe sadaka kwa ile uwezo ambayo Allah amekujalia. Hii ni siku ambayo ni chance kubwa sana. Lao ungelijua thawabu zake za hii siku, ungeikimbilia kufanya mambo ya khairati kwa wingi sana. So Waislamu, tuwaomba kwa ajili ya Allah tuweze kupata. Tulikuwa tumeweka mpango tuweze kupata ng'ombe 5. Mbona tulichagua ng'ombe? Ni kwa sababu ng'ombe pia mashallah ana nyama nyingi ambayo itatuwezesha kuwasaidia wale watu ambao hawajiwezi na wale Waislamu wapya ambao wameingia katika dini ya Uislamu, ambao ni watu wa kusilimu, ambao pia uwezo wao uko chini, angalau nao waweze kusherekea wapate nyama katika siku ya kuchinja ya Idi. So Waislamu, tunaomba kwa ajili ya Allah tupate ng'ombe 5, ambao hizi ng'ombe tulikuwa tumeweka idadi shilingi 70,000. Utaenda kwa soko inaenda 70, 75, ng'ombe inategemea na venye iko nzuri, lakini tukaweka idadi ya 70,000. Ukipata 70,000 kila ng'ombe angalau itasaidia. Kisha kuna mbuzi na kuna kondoo, na mbuzi mzuri tumesema ni kuanzia 9,000 mpaka 10,000. So 10,000 ndio mbuzi utapata mzuri zaidi. 10,000 utapata mbuzi mzuri ambaye yuko na nyama, kwa sababu mbuzi inategemea. Ukienda bei ya chini mbuzi naye hana nyama, ukienda bei ya juu unapata mbuzi mwenye nyama vizuri amejaza. So Waislamu tunataka hizo mbuzi 10 na kondoo 10. Inshallah itakuwa kheri, na tupate hizi ng'ombe 5, itakuwa ni kheri kubwa sana. So kondoo ni shilingi 8,500, 9,000 na 10,000. So pia zinaenda kulingana na bei, venye bei unapanda ndio unapata kondoo mwenye nyama vizuri. So tungepata kondoo wa 10,000 10,000 ingekuwa vizuri, tupate mbuzi wa 10,000 10,000 ingekuwa vizuri zaidi inshallah. So tumeweka hiyo idadi kwa sababu hali si hali, na sisi Waislamu hatuna uwezo pande yetu. Ndio kuzungumza, tunawafikishia hii ujumbe kwa wale ambao Allah amewapa hiyo uwezo, na wasifanye ubakhili na riski ya Allah. Allah amekupa hiyo riski, usije ukafanya ubakhili na riski aliyokupa Allah. Wengine wanahitaji, basi wagaie pia nao wafurahie katika hii Idi, angalau nao siku ya Idi waweze kusherekea. Na leo ni tarehe 1, ikifika tarehe 5 katika hii Dhulhijja, inafaa angalau tuwe tusapata hata kama ni nusu ya hizi mbuzi ama nusu ya hizi ng'ombe au nusu ya hizi kondoo, angalau ndio tuweze kujipanga mapema, ndio watu waweze tuweze kupanga na kuweka mipango mapema, ndio ikifika tu Idi ni kuchinja hapa na hapa na hapa na hapa, manake zingine lazima tusafirishe mahali ambayo inatakana ichinjiwe inshallah. So Muislamu uko na uwezo, fanya nusra kwa ajili ya Allah. Huna uwezo, basi wajulishe mwenzako ambao yuko na uwezo, pia nawe utaandikiwa ni miongoni mwa waliotoa inshallah. Asalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kama vile namsikia ndugu yangu amesema ya kwamba leo tumeingia katika zile siku 10 bora ambaye Rasulullah sallam anasema hakuna siku bora katika mwaka isipokuwa hizi siku 10 za Dhulhijja. Na ni siku ambayo ukirudi katika historia yake ni historia kubwa sana. Na kwa kusema kweli ni kwamba kwa sababu ya wakati, na unajua the more mnakaa ndio vitu inazidi kupanda. Kwanza kama imebaki siku 3 kwenda Idi inakuwa imeuzwa bei ya juu zaidi, hata sio ile mlikuwa mmetarajia, hapana. Sasa tulikuwa tunasema tupate mapema tuweze kuwahi mapema. Kiwahi mapema itakuwa ni bora zaidi. Na kama vile ndugu yetu amesema ni vile pia na pia kuna yatima. Yatima pia wako na mnajua tunaendaga hapo si mara moja na si mara, ni mara mingi tunaenda pale. Pia nao wanahitaji, na wale ni wengi wako 100 and something. Pia naye wanataka pengine wao wanaweza pata kama 2 pale. Unaona, kwa sababu ni wengi, ni watoto wengi. Na hakuna kitu mzuri kama kwanza kwa yatima, kwa sababu Mtume alisema mtu yote ambaye analisha yatima watakuwa na yeye hapa hivi, anamwangalia yatima, atakuwa hapa pamoja, aliweka vidole namna hiyo, atakuwa na yeye pamoja peponi in janna.
So tungeomba hiyo mnaweza shirikiana. Kwa mfano ng'ombe moja ni 70. Mnaweza shikana watu wawili, kama mko marafiki mnaweza shikana watu wawili, wewe utoe nusu na wewe utoe nusu, mununue hiyo. Haya, kama hamwezi mnaweza shikana marafiki wanne. Kuna watu wanatembea in group, mnashikana kama marafiki wanne, mnanunua moja. Hivyo hivyo. Haya, unaweza kuwa pengine mzazi wako ametangulia katika haki, mama yako au baba yako, unaweza mtolea sadaka tujaria, ambaye itaenda kwa haya mayatima na kwenda kwa hawa watu ambao wapi wameingia katika dini na wale watu ambao ni maskini. Kwa hivyo inshallah Waislamu tufanye bidii. Nafikiri bei yake yote mmeshaelezwa na mmeishika. Kwa hivyo tu ni kuchangamka tu, tuchangamke tu. Unajua ukitoa sadaka kama katika siku 10 unasikia iko na thawabu mingi sana. Ukisali na pia tuzidishe kusali, kusoma Qurani, kutoa sadaka kwa wingi katika hii siku 10 ndivyo tumeambiwa. Kwa hivyo thawabu ziko nyingi zaidi. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ambao wameanza kutoa, tumepokea, Allah walipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Manake kuna ndugu zetu mashallah tayari wasaanza na tumepokea inshallah, so tuendelee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ilaa saa mahad iyo shukri iskale Allihii koonkaan ina keenay muslimnimada inagu manaystaa mahad iyo shukri iskale. Walaal maanta hortiinaan taaganahay waa taariikh 1 Dulxija. Waad la socotaan waqtigii sadaqaadka la bixin lahaa, cibaadada la badin lahaa ayaan joognaa. Waa 10kii Dulxija noo bilowday. Maanta kulley cibaadada waa la wadaa, maasha Allah, waa la wada sooman yahay. Walaalayaal, sadaqaadkii la idinka rabaa. Halkan waxaan ku haynaa dad mu'allafatul quluuba iyo dad masaakiina iyo ilmo agooma ah. Waad aragtaan had iyo jeer waxaan aadnaa meesha agoomahaan aadnaa, ilmaha yatiimahaan aadnaa, raashinaan u geynaa, dharaan u geynaa, oo xoolaha u geynaa loo qalo. Walaal waxaan doonaynaa sadaqadan inaad soo bixisaan. Walaal sadaqadaasaa la idinka doonayaa inaad la baxdaan. Mar horeba waad la bixi jirteen, haddana waxaan doonaynaa walaal inaad la baxdaan. Ilmaha agoomada iyo mu'allafatul quluubka aan ka farxino maalinta ciidda ah. Sida annagaba aan u farxino ama ilmeheena aan uga farxinayna, ilmaha agoomaha aan uga farxino iyo mu'allafatul quluubka aan uga farxino ayaa la doonaya walaalayaal. Sadaqadaasaa la idinka rabaa. Mar horeba waad la bixi jirteen, haddana dar Alla ula baxa. Wixii aad la baxdeen hoos akhrista Allah idinka dhigo, wixii aad la hartaan Allah idin barakeeyo, cimrigiina Allah ha barakeeyo, guryihiina Allah ha barakeeyo, xoolihiina Allah ha barakeeyo, awlaadiina Allah ha barakeeyo, waalidiinta inuu ilaahay dhinteen ba Allah u naxariisto, muslimiinta kuwa buka Allah caafi, kuwa caafimaad qaba Allah siyaasad. Baaraka Allahu fiikum aan leenahay. Wala sadaqadaasaan idinka sugaynaa. Haddii la gaaro Dulxija taariikh 5 ama taariikh 6, waxaan doonaynaa inaan xoolahaas dil aan soo gadno, waqtigii la gowraci lahaa aan isu diyaarino, maalinta ciidaba xoolahaas la gowraco ee dadka masaakiinta loo qaybiyo ayaan doonaynaa. Walaal waa idin sugaynaa, Ilaahay dartiisa idin sugaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni jioni nyingine tena tumerudi katika viwanja vyetu. Tuko katika mji wa Nairobi, Kenya, kule vijijini, na saa hii takriban nafikiri ni saa 11, inaelekea saa 11 jioni katika taimu yetu ya East Africa, yani katika ukanda wa mashariki. Kwamba leo inaonekana weather iko mzuri, alhamdulillah, tunashukuru mvua imenyesha kidogo na imewacha na weather iko mzuri kabisa. Na kama ilivyokuwa ada yetu na kawaida yetu, hapa tunakuja kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu, tunafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, na si ati sisi ni wajuzi sana, tunajua sana kuliko watu wengine. Pia hapa tunafundishana. Unaweza ukafundisha mtu naye anaweza kufundisha pia. Kwa hivyo leo niko na mgeni leo, Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki, mimi ni Muislamu na leo ni siku ya kwanza ya Dhulhijja, yani katika kalenda ya Kiislamu tarehe ya kwanza katika mwezi wa 12. Watu wanashangaa kwa sababu tukisema tuko mwezi wa 12 kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu, ile ingine ilipita ikapita. Sasa tuko katika kalenda ya Kiislamu mwezi wa tarehe ya kwanza mwezi wa mwisho unaona ambao unaitwa Dhulhijja. Ndio unaona watu wanaenda Maka, wanaenda kuhiji pale Maka, na pale kuna historia ndefu sana, historia kubwa sana, kwa sababu hapo ndio palijengwa nyumba ya kwanza duniani ya kuabudia watu. Nyumba ya kwanza ibada imejengwa pale Maka. Huo msikiti wa Maka si wa saa hizi, msikiti ambao umejengwa na Nabii Ibrahimu alayhi salam, wakiwa na kijana yake Ismaili alayhi salam, wamejenga ile msikiti wa Maka, na pale kuna rituals ambazo zinafanywa pale na maombi, na pale ndio Waislamu wanakutana wote duniani. Kwa mfano mwaka huu watakuwa Waislamu wamekujaa pale, Waislamu kama milioni 5 wako katika pale katika kiwanja cha Arafa pale Maka. Kwa hivyo sitapoteza wakati, wacha niingie moja kwa moja kwa kakangu nimuulize anaitwaje na anieleze na yeye anaitwa namna gani, alafu atuulize ile swali ambayo amebeba ambaye akitaka kujua kwa Waislamu. Kaka unaitwaje?
Mimi naitwa Frederick Bosire.
Bosire. Asante sana bwana Bosire, karibu sana. Ungetaka kutuuliza nini katika ujue katika Uislamu?
Mimi sikuwa na swali lakini ningependa kuuliza swali moja hapo. Nimesikia kalenda si tuko na moja tu.
Kalenda. Moja gani sasa?
Kalenda hii tunatumianga, tunajuanga tarehe 25 unajua kunakuanga na sherehe.
Tarehe 1, 2, 3, 4.
Tarehe 1 tunasherehekea mwaka mpya, kitu kama hicho.
Oh. Kalenda ziko katika dunia hii, kalenda zile zinatumika ziko nyingi tu. Kila watu wana kalenda yao. Hata ukienda upande ya China huko wana kalenda zao, upande ya East tofauti na hizi zetu, na kuna sherehe zao wanafanyaga, hawafanyaga vitu kama sisi vile tunafanya. Na pia Wayahudi pia wana kalenda yao.
Hapa Ethiopia
Hata Ethiopia hapa,
wako nyuma.
Ethiopia wanakuwa nyuma. Yaani nyinyi mkisherehekea Krismasi hapa washerehekei wakati hiyo, washerehekea siku nyingine mwezi wa pili.
Mwaka ujao tena.
Nyinyi mnasherehekea Disemba, au wanasherehekea mwezi wa 10, mwezi wa pili. Mwaka hiyo mwingine unakuja mwezi wa pili ndio wanasherehekea hiyo nini. Alafu kalenda sisi ya Kiislamu imeanzia wakati ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Hijiria. Na hiyo kalenda yetu pia iko na miezi 12, na mwezi wa kwanza unaitwa Muharram. Muharram ndio mwezi wa kwanza, na mwezi wa mwisho unaitwa Dhulhijja, mwezi wa 12. Lakini wa kwanza ni Muharram, alafu Safar, ndio hii sasa tuko sasa saa hii.
Ndio hii saa hii. Leo ndio
Leo ndio tumeingia. Leo ndio tumeingia, inaitwa Dhulhijja. Hija.
Oh.
Hija ni vile unasikia watu wameenda kuhiji Maka. Unaona sasa?
Kwenda kusafiri huko.
Wanasafiri mpaka Maka wale wako na uwezo, lakini wale hawana uwezo tunakaa hapa tu Kenya. Sisi tunafanyia ibada yetu tu hapa Kenya.
Wale wanafanya kwa niaba ya
Hapana, huwezi ufanye hivyo kwa niaba ya mtu. Wale wanaenda kufanya kwa sababu ni lazima katika nguzo ya Kiislamu. Uislamu uko na nguzo tano. Ya kwanza ni shahada, kutamka la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Unaona, ukubali Mungu ni mmoja na ukubali ya kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ya pili ni swala. Hii swala tunaswali mara tano kwa siku, ambayo tunasali asubuhi, mchana, saa 10, saa 12 jioni na saa 2 ya usiku. Ya tatu ni zaka. Zaka ni katika mali yako ile ambayo umefanya biashara mwaka mzima, ile faida unapatikana pale ndio unatoa hiyo zaka, ambayo inakuwa ni kitu kidogo tu sana, 25%.
Kutoka katika mali yako.
Kama uko na milioni 1 unafaa kutoa 25,000. Unaona, katika zaka ndio Mungu amepanga hivyo. Ya nne ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nasikia tunasema tuko saumu. Saumu tunafunga saumu. Saumu ni kufunga. Unaona? Ya tano ni kwenda kuhiji Maka, vile sasa watu wameenda Maka. Kwa hivyo hizi kalenda zimetofautiana. Kwa sababu ile kalenda kama ile inatumia Gregorian calendar ambayo inatumika sana duniani, Hiyo Gregorian calendar miezi mingi pale ni miungu. Kama Januari ni Mungu, mwezi wa tatu Machi ni Mungu, mwezi wa nne ni Mungu, mwezi wa tano ni Mungu, mwezi wa sita ni Mungu. Kwani unashangaa?
Kiislamu yani.
Nasema kulingana na kalenda yenu hiyo. Nakwambia hivi. Hiyo ni ya Waroma ndio walitengeneza.
Roma,
Ninakwambia Januari ni Mungu.
ni Mungu.
Anaitwa Janus.
Oh, huyo ni mtu alikuwa
Ni Mungu walikuwa wanaabudiwa na Waroma.
Oh,
The Romans wakati yayo ya zamani. Janus alikuwa anaitwa Janus, ako na uso mbili, amechongwa akiwa na uso mbili, uso moja imeangalia mbele na ingine imeangalia nyuma. Ile uso imeangalia mbele, ule Mungu anaangalia ile mambo inakuja. Na huo ile uso wa nyuma inaangalia ile mambo imepi. Alikuwa anaitwa Janus. Alikuwa anaadhimishwa siku 31. Februari si Mungu. Februari ilikuwa ni mwezi wa Waroma kujitakasa. Roman month of purification.
purification.
March ni mungu wa vita wa Kiroma, ametokana na ile sayari inaitwa Mars.
March.
Lakini wazungu walikuja kubadilisha ile majina kidogo, akaitwist kidogo. From Janus to January, from February to February, from March, from Mars to March.
Kidogo. February. March to March.
April pia ni Mungu. Ni Mungu, alikuwa ni Mungu wa Kiroma, anaitwa wa Kigiriki anaitwa Aphrodite. Anaitwa Aphrodite, Mungu wa mapenzi na urembo.
Aphrodite ama Aphrodite.
Aphrodite alikuwa ni Mungu wa mapenzi na urembo.
Mapenzi.
Mai ambaye inaitwa May alikuwa ni mungu wa Roma wa agriculture. Yaani mungu yani god of finance, of agriculture. June alikuwa ni mungu anatokana na Juno. Juno ikaitwa June. Alikuwa ni mungu wa Kiroma wa maslahi ya wanawake na ndoa. Unaona? July ni Julius Caesar.
Yule sisa.
Julius Caesar ndio alijipatia hiyo mwezi. Imetokana na Julius Caesar. August imetokana na Constantine Augustus ambaye ni kazini, alikuwa kazini yake. Wakajipatia ile mwezi. Unatoka hapo unaenda September, hivyo ndivyo hivyo.
Jina za watu na sanamu.
So hiyo kalenda watu wanatumia lakini wajui. Hata hii sherehe moja mnasherehekea Januari, sherehe moja Happy New Year. Mnasherehekea Mungu Janus. Mwaka mpya ni Mungu Janus. Ni Mungu huyo.
Na 25 hii ya
25 ni Disemba, si hiyo kwanza ni nyingine.
Hiyo ndio ingine.
Hiyo hakuna.
Hiyo ni ufisadi kabisa. Hiyo ni ufisadi.
Hakuna hiyo. Krismasi? Hiyo Krismasi hakuna.
Yesu alizaliwa.
Krismasi Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Wewe unaamini hivyo kweli?
Na mimi naamini ni kama alizaliwa mwezi wa
25. Mariamu alipata mimba mwezi wa ngapi?
hatujaambiwa wa sita.
Mwezi wa sita. 1:26, tusome hiyo kwanza, tuangalie.
Mathayo 1:26.
Inasemaje?
Mathayo maana Luka, Mathayo. Mathayo ni Mathayo.
Ni Luka.
Luka 1:26. Luka. Haya. Angalia hapa. Mwezi wa sita, Malaika Gabriel. Mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Kumbe mwezi wa sita ndio Mariamu ameletewa habari atafanyaje?
Atajifungua mtoto.
Atajifungua mtoto, atapata mimba.
Atapata mimba. Atapata mimba. Kujifungua, anapata mimba.
Atapata mimba.
Hivyo alipata mimba mwezi wa sita
Alipata mwezi wa sita. Sasa bibi yako akipata mimba mwezi wa sita, atazaa lini? Hebu piga hesabu hiyo.
Lesson, kwenda mwezi wa nne hapo.
Mwezi wa tatu, mwezi wa tatu, mwisho mwisho.
Mwezi wa tatu mwisho mwisho, mwezi wa nne mwanzo mwanzo.
Si unaona? Sasa Yesu hakuzaliwa tarehe 25 Disemba. Hiyo ni watu wamejiwekea. Kwa sababu kama Mariamu alipata mimba mwezi wa sita, haiwezekani azae na miezi 4. Kwani mtoto anakaa tumboni miezi ngapi?
Miezi 9.
Kwani ni mbuzi?
Miezi 9 anakaa pale, si ndio?
Mbuzi inakaanga
Anakaa hivyo.
Lakini
Lakini sasa nyinyi mnasherehekea kitu kingine.
kuna uwezekano tuseme labda unajua yule ni mtoto alizaliwa kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Mkisema
Labda ile Roho Mtakatifu ndio ilifanya mtoto azaliwe mapema kidogo.
labda
Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo hata hakuna pahali imeandikwa hiyo.
mbona asizalishe
Sasa ile kitu mnasherehekea Disemba ndio hii. Hebu sikia Yeremia 52:31.
52:31, mambo ni ya Yeremia inasema hivi, angalia.
Ile ndio unasherehekea Disemba, sio kuzaliwa kwa Yesu.
Angalia hapo. Ndio hiyo. Mimi nasoma.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda.
37 AD.
Umeshika kitu?
Mwaka 37 AD.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, siku ya 25 ya mwezi, Evili Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Disemba. Akamfanyaje? Kumbe ile sherehe mnasherehekea tarehe 25 Disemba ni mfalme alitolewa wapi?
Gerezani.
Kwa hivyo ni mtu alikuwa amefungwa gereza. Kwa hivyo mnasherehekea mtu kufunguliwa wapi?
Gerezani. Akifunguliwa kutoka kwa gereza.
Na nyinyi mnasema mnaambiwa nini eh?
Ni Krismasi, yaani sikukuu.
Sasa hiyo ndio hiyo mnasherehekea huyo mfalme, sio kuzaliwa kwa Yesu.
Gerezani ndio nilikwambia ni ufisadi.
Biblia ishasema.
Nimeshasema. Andiko limeshasema. Kwa hivyo iko hivyo. Kwa hivyo kalenda ziko hivyo na unajua watu wengi hawataki kufanya research ama kusoma. Ndio naona shida kama hii inapata watu. Unasherehekea kitu ambaye hakuna. Eh? Na ndio naona hata saa zingine tunaambiaga nyinyi vitu, mnaona kama pengine tunawakosoa, tu kuwakosoa tu, na kama hii kitu kwa unajua. Ulikuwa umeshasoma hiyo andiko?
Asikuwa nimesoma.
Unaona? Haya, kama juzi kulikuwa na Easter Monday na Good Friday. Ukiangalia katika Biblia zote hakuna Easter Monday ama Good Friday. Si ni kweli? Umeshaiona neno kama hiyo?
Kuna uwezekano iko.
Easter Monday na Good Friday.
Kwa Biblia ipate.
Ukipata neno hiyo Easter Monday na Good Friday, hata sitahubiri tena, nitawacha kabisa.
Hiyo hakuna.
Unajua kuna ile imewekwa.
Hiyo ni kitu ya kuwekwa. Hii imewekwa na Waroma, ndio waliweka hii kitu.
Imewekwa.
Mmewekewa vitu nyingi, vitu nyingi. Na ndio naona nyinyi wageni mnauliza maswali. Wala wanafunza wageni mnauliza maswali. Na sisi katika msikiti, sisi msikitini tunaulizaga imamu maswali. Eh? Tukiona hiyo kitu haijatuingia kwa akili tunainua mkono. Tunamuuliza Sheikh, si tena kiheshima tu sababu ni kiongozi. Mwambia Sheikh, hebu tufafanulie hapo zaidi, hatujaelewa zaidi hapo ni aje. Unaona? Sasa nyinyi mnafaa kuwa viongozi wenyu mnawauliza, lakini nyinyi mnakatazwa kuuliza maswali. Hiyo ndio shida. Hakuna wakati ya kuuliza maswali. Unajua angekuwa akiwafundisha hapo anawaambia kuna mtu ako na swali kwa ile somo. Unaona? Lakini sasa hakuna.
Hiyo muda ndio hakuna ya kuuliza.
Sasa ndio.
Unangoja kuhubiriwa.
Kuhubiri ndio inakuwa mingi na nyimbo nyingi. Haya, swali lingine ni gani?
Sina swali ingine.
Kwa nini kuna swali lingine?
Juu sikuwa nimejipanga, hiyo imenipata off guard.
Na of God. Na Uislamu unajua?
Uislamu?
Unajua kidogo.
Sijui nayo, siwezi danganya.
Hata Muhammad unasikia mtu anaitwa Muhammad.
Kuna Muhammad Isa.
Muhammad unasikiaga jina Muhammad.
Nilisikia Muhammad si ni ndiye Yesu Kristu sasa.
Muhammad ndio Yesu? Hapana.
Yesu ni Isa.
Isa
Yesu, Isa ni Yesu na Muhammad mwingine.
Ni mwingine.
ni tofauti.
Ama wewe unafikiri ni yule Muhammad anauzaga nyama pale? Sio huyu kuuza nyama.
Muhammad ule alikuwa ni prophet.
Alikuwa ni prophet. Sawa? Alikuwa ni prophet ambaye Uislamu, kama wewe hujui Uislamu hata kidogo. Ama unaonaga tu.
Mimi sijui. Mimi sijui.
Unajua Uislamu ndio dini unafaa kuwa pale.
Uislamu.
Ndio. Hebu sikia vile Qur'ani inasema 30 30 Qur'an.
Sasa uko umeongeza kinyumbani. Yeni. Aye. Aya, ni sawa. Qurani ngapi ngapi?
Qur'an 30 30.
Ye 30 aya 30 inasema.
Inasemaje?
Angalia babu eh. Ukisikia 30 30 ndio hiyo. Ndio hiyo na aya 30. Basi angalia. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile wa viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Unaambia Uislamu ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi wafanyi nini?
Hawaijui, lakini pia hata Katoliki pia ni halali.
Hiyo utaniambia baadaye. Nataka nikueleze hii kwanza ujue. Unaambia Uislamu ndio dini ya haki, lakini watu wengi wafanyaje?
Hawaitambui.
Kwa mfano, nataka nikupe mfano ulio hai.
Muhammad alikuwa anaenda msikitini. Muhammad na wafuasi wake wanaenda msikitini. Yesu naye alikuwa anaendaga wapi?
Yesu alikuwa anaenda sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi ni nini? Kumbe unajua?
Hiyo ni kanisa ya Wayahudi.
Imeandikwa pale nyuma ya Biblia. Hebu tuangalie waandishi wa Biblia wanasemaje.
Si kanisa ya Wayahudi. Wayahudi hawajawahi jenga kanisa.
Hawajaijenga.
Hakuna.
Wayahudi hawajaijenga kanisa na hata waingia kanisa.
Sinagogi.
Nini?
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe ukiona neno sinagogi katika Biblia, waandishi wa Biblia wamekuwekea maneno hapo nyuma. Kama neno ni zito uelewi, ujue hiyo sinagogi ni nini?
Ya Wayahudi.
Ujue ni nini?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Na wale wanaenda msikitini ni watu wa dini gani?
Ni Waislamu.
Kwa hivyo kama Yesu alikuwa anaenda msikitini atakuwa dini gani?
Ni Muislamu.
Na wewe unafuata
Na wewe sasa unafuata wanani? Yesu wako msikitini, wewe umeenda kwingine. Sasa itakuwaje?
Sasa hapo unajua Biblia pia inasema dini ya Katoliki ndio dini halali. Sasa unajua
Hakuna pahali imeandikwa.
Biblia.
Ah, hiyo hakuna. Hiyo sijaiona. Ati Biblia imeandika ati dini ya Katoliki ndio dini ya halali.
Katoliki ndio halali.
Ati imeandika hivyo? Ah, hakuna, sijaiona hiyo kitu.
Kwanza Biblia yenyewe ni kitabu cha nani?
Mimi nimekuwa Mkristo kwa miaka sikiza.
Imeandikwa kitabu cha Mungu wapi?
Angalia.
wanasema watu wenye
Nisikize kwanza.
Sikiza ule.
Sikiza kwanza. Mimi nimekuwa Mkristo zaidi ya miaka 35 nikija kuwa Muislamu. Na sijaiona pahali imeandikwa ati Katoliki ndio dini ya kweli. Sijaiona. Wewe unaona ni maajabu ukisema wewe ni Mkatoliki.
mimi ni Mkatoliki.
Oh, kumbe ndio nataka kuipigia debe kusema ndio dini ya halali, ndio dini ya haki. Lakini kule kwenye Wakatoliki, hebu kwanza nifundishe kitu. Kwa sababu Katoliki mimi nimepitia nikiwa kijana. Wakati nikiwa kijana mdogo, wakati nimeenda upande ya NYS huko. Nilikuwa nasomaka pale Ruaraka pale. Iko hapo kubwa hapo Ruaraka pale kwa kambi pale headquarter pale. Nauliza Katoliki kuna sanamu huko ndani?
Hamna sanamu.
Na ile iko hapo nje unakuja unainama hivi unasema kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hiyo si sanamu.
Ile si sanamu.
Ni nini?
Ile ni ishara.
Ishara gani na imechongwa na imewekwa hapo mlangoni?
Ni ishara ya ukumbusho.
Unakumbuka nini?
Kumbuka nini baba?
Yaani ile inakuanga tu ishara, sio sanamu.
Imechongwa haijachongwa? Ah, imechongwa ya haijachongwa?
Imechongwa lakini
Ba
Inafanana na mtu haifanani na mtu? Inafanana na mtu ama haifanani na mtu?
inafanana lakini ni
Ina mapua, ina macho na ina miguu na mikono, si ni kweli?
lakini
Kumbukumbu la sikiza vile Biblia inakuonya. Biblia inakuonya vibaya sana kuhusu mambo ya sanamu yoyote kuchonga. 4:15 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati
4:15, kumbuka la Taurati inasema
inasemaje?
jihadharini nafsi zenu. Angalia,
Angalia, unaambiwa jihadhari wewe kwanza nafsi yako
jihadharini nafsi zenu basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi katika kati ya moto, msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa wanamume au mwanamke.
Sanamu ya kuchonga. Ngoja kidogo. Pale kwenyu mmechonga sanamu ya mwanaume na mwanamke.
sio kuchongwa.
Josefu iko
Ni kuchongwa haijachongwa?
Imetengenezwa.
Kuchongwa ni kuchongwa.
tengeneza bwana kazi ya mkono ya mtu.
Kwani ni kazi ya mkono? Si ndio?
Ni kazi ya mkono.
Sasa umeambia, Biblia inakwambia utengeneze sanamu yoyote inafanana na mwanaume.
Lakini haijatengeneza sanamu, ni ishara tu
Sasa hiyo ni nini? Ishara ni namna gani?
ya ukumbusho.
Hiyo ni sanamu, si sanamu? Jameni, tuongee tu ukweli. Kitu ambaye kimechongwa kimesimama. Kwa mfano umepata mtu amechonga mtu kama mimi vile nimekaa, nimesimamishwa hivi, ni sanamu si sanamu?
Ile inakuletea ukumbusho.
Sasa unakumbuka nini?
Yaani inakuletea
Nakuuliza ile kitu ina uhai?
haina uhai.
Kwa hivyo ni kitu kimewekwa tu pale.
Si miti imekorogwa,
Iko huko pale.
Ni miti si miti?
Ile ni miti ndio, lakini
Si ati ndio, lakini wachana naye.
lakini wacha Mungu amesema usichonge.
Ni Mungu anasema usichonge. Kwa nini uchonge?
ni ishara tu.
Na hiyo ishara, si unaenda unainamia ukiingia hapo nje.
Unashindana na Mungu.
Unainamia sanamu.
Ile si kuinamia sanamu, yani
Ni nini unainamia nini haina uhai?
ni heshima, kutoa heshima.
Heshima kwa sanamu?
Hapana, sio sanamu, ni ishara ya kuheshimu. Yani
Kuheshimu nini?
kuna wenye hawakuona Yesu, sasa inaleta ishara ya Yesu Kristu.
Sasa Oh, kwa hivyo ule amechorwa pale ni pale hapo mna hapo Wakatoliki ni Yesu huyo. Ni Yesu kabisa.
Yesu, hiyo ni ishara ya,
Na huyu mama ameshika mtoto ni nani huyo?
hiyo ni Bikira Maria.
Bikira Mariamu. Na picha yake mlitoa wapi ndio mchore hivyo?
Maana alimpiga picha akaleta.
Na wakati hiyo hakukuwa na picha, picha imeanza juzi.
Picha nayo sijui.
Hujui?
Kumbe unafuata kitu hujui.
Sasa wewe kwa nini ufuate kitu ambaye unakuta pale unaambiwa ni Yesu, unaweka kwa nyumba yako? Hata kwa nyumba yako nafikiri iko.
Kwa nyumba yangu hakuna, iko kwa kanisa tu.
Iko tu kwa kanisa.
Ile iko yani ni ishara, ishara. Ukifika huko unaipatia heshima.
Ishara ni sanamu, ile ni sanamu. Ndugu yangu, hiyo unaenda kufanyia ishara ni sanamu imechongwa.
Biblia imekataa.
Imekataa, uachane naye. Unaambiwa uachane naye kabisa, pahali yote kuna sanamu imechongwa utoroke. Wakorintho wa kwanza 10:14.
Mambo ni ya Wakorintho 10:14 inasema.
Popote unaopata sanamu kimbia ndugu yangu. Haya, utaenda motoni. Wewe usicheze na mambo ya masanamu. Nuhu watu wake waliangamizwa kwa sababu ya nini? Kuabudu masanamu. Sanamu ni kitu mbaya sana.
Ile ya Katoliki si sanamu, ile inakuanga ishara.
Sasa unasema si sanamu na ni kitu iko pale na kimechongwa. Na ukiuliza mtu yote duniani anajua ni kitu imechongwa ile.
Ni kama nikuje nikwambie kulikuwa na Bikira Maria, si ninakuletea ile image.
Utaleta image utaitoa wapi na hujui vile alikuwa anakaa, hujui kama alikuwa mweusi, hujui kama alikuwa mwekundu, hujui hata alikuwa mfupi ama alikuwa mrefu, umelitoa wapi hiyo?
Mungu sikiza anakuambiaje?
Unajua ile ni
Eh? Haya.
Sikiza Mungu anakuambiaje?
yes.
Wakorintho wa kwanza 10:14. Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Unasikia pahali popote kwa sanamu ufanyaje?
Toroke.
Uikimbie.
Na pale kwanyu hii?
Na wewe unaendanga hapo.
Hilo kwetu ishara iko.
Kwa hivyo na hayo ishara unaambiwa
Ya sanamu.
Hawajasema
uitoroke kwa sababu haikukua.
imekatalika kwa Biblia ishara, do not make an image in the form of anything.
But you have done it already. So you should stop that and run away.
But we did not make it in bad faith.
No, it doesn't. Any image. Mungu amesema, unajua Mungu akisema kitu, hasemi kitu ndio ajisaidie yeye Mungu.
Anakusaidia wewe unasaidika.
Mwenyezi Mungu akisema usichonge kitu kinafanana na mtu ama mwanamke ama mwanaume ama mnyama yeyote anatembea hapa duniani, usichonge kwa sababu ni kwa faida yako, kwa sababu Mungu alijua mtakuja kuinamia hiyo kitu, na ndio naona mkienda pale mnainamia hivi kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tena mnasoma ile sala ya Maria, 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 ama msemaje Maria mama ya Mungu.
Ni kweli
Sasa mnasemaje Mungu ako na mama? Mungu ako na mama? Kwa kusema kweli, surely
Maria ni mama wa Mungu, yaani unajua Yesu ndiye Mungu.
Yesu ndiye Mungu mwenyewe.
Unajua,
Oi.
ngoja ni explain.
Explain tu. Naona sasa hii ndio shida. Hii shida ni mbaya sana hii shida. Haya.
Cheke ndugu yangu, unafaa kulia.
Yeah. Yeah, haya, so explain.
Unafaa kulia, sio ucheke.
Yesu alizaliwa kupitia Roho Mtakatifu, na katika hii Roho Mtakatifu Mungu alijiwakilisha, yani he presented himself in the form of a child, but he was God himself.
Yaani Mungu atoke mbinguni kule yako akuja hapa duniani awe mwanadamu.
Yani inamaanisha Yesu alipozaliwa Mungu alikuwa anataka ajilete kwa njia ya yani ile ya chini kabisa kama mtoto.
Kwa hivyo Mungu ni binadamu?
Mungu bado ni binadamu kwa sababu hata Biblia
La.
inasema he is in the image. Mimi Mungu nikikuona wewe nimeona Mungu, na ukiniona mimi
Hosea Ali.
nimeona Mungu.
Mungu si binadamu kaka. Mungu si binadamu. Na Mungu hafanani, hana jenda. Mungu si mwanaume si mwanamke. Na Mungu hafanani na wewe wala mimi.
Na kwa
Ama wanawake. Kwa sababu ukisema Mungu ni binadamu, binadamu kuna wawili. Kuna mwanamke na mwanaume. Si basi kutakuwa na Mungu mke.
Na kwa nini?
Ngoja kidogo tumalize hii kwanza kwa sababu hii ni shida kubwa sana. Eh?
Mimi ni kaswali kadogo tu niko nako.
Ngoja nimalize hii nisome Hosea 11:9.
11:9 ndio natafuta. Angalia. Sitatumia ukali wa hasira yangu, sitarudi kumwangamiza Ibrahimu, kwa maana mimi ni Mungu, si mwanadamu mimi.
Aha. Aha. Mm. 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 Kwa hivyo Mungu anasema yeye si binadamu.
Si binadamu, lakini nilikuwa nauliza swali.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Lakini hiyo ndio makosa, usiweke lakini, tutakupeleka motoni.
Lakini hiyo unaweka ndio inaharibu maneno. Yesu alikuwa binadamu.
Ninakubaliana ndio, kwa sababu
Alikuwa binadamu. Ngoja kidogo. Nataka tuelewane. Yesu alikuwa binadamu ama hakuwa binadamu?
ni binadamu. Nitoe sababu. Sababu ni kwamba he says we are the image of God. So God is in us. Ako ndani yetu, yani Mungu.
Yaani wewe unafanana na Mungu.
We are the image of God.
Ana ndevu kama hii yako.
According to the Bible, he says we are the image of God. So Mungu ako ndani yetu. Nikikuona wewe, nikiona jirani yangu, nimeona Mungu. Na wewe ukiniona, umeona Mungu
Ati wewe hii yako ni kali.
Hiyo hata sio Ukristo.
Anasema ati wewe ukiona jirani yake umeona Mungu. Yaani yule jirani anakaa naye akimuona anamuona Mungu.
Hata hiyo
Na yule jirani akimuona na wewe ukiona yule jirani unaona ni Mungu. Ah, ndugu yangu hapo umepotea sana, tena umepotea vibaya sana.
hapo umepotea tena mchana kweupe. Si wewe unafanana na Mungu.
Mungu hapana. 9:14 kitabu cha Kutoka. Sikiza Biblia vile inakuambia. Usifananishe Mungu na viumbe. Huyu aliumba hizi vitu zote, unamdhalilisha mpaka unamleta mpaka anakuwa binadamu. Ai, hapana. Hapana. Mungu mwenyewe
Kwani wakati huu, angalia hapo, Mungu anasema, sikiza, Mungu usifananishe na wewe. Kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana, hapana mmoja mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mote.
Aha. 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 Mhm. Eh. Aha. Aha.
Hakuna mfano wa Mungu.
Mungu anamwambia Musa hakuna mtu yeyote anafanana na yeye hapa dunia.
duniani. Lakini
Naona unaona, lakini hii ndio itakupeleka motoni. Kwa sababu bado umesema ati ukiona mtu ni Mungu. Kila mtu ukimuona ni Mungu. Yaani hao wote ni waungu hao wanapita.
unajua Biblia inatuambia
Wanauliza hao wote wanapita hawa ni waungu.
Usisingizie Biblia.
sio Mungu, sijasema wao ni Mungu, they are the image of God.
Kwa hivyo wanafanana na Mungu. Sasa kuna weusi na wengine ni weupe.
Kuna wanaume, kuna wanawake.
Sasa ni gani nani Mungu ni kala gani?
Yani
Kala yake ni gani Mungu?
inamaanisha Mungu afananishwi. Uwezi mtofautisha useme huyu ni mweupe ni mweusi.
Si unasema wako na image yako?
Yani sasa for example, kama wewe nimekuona hivi, mimi naona Mungu, wewe ni Mungu.
Image yako. Mimi si Mungu.
Wewe
Ah, wewe usiniite hiyo.
Wewe ni kama
Wewe usiniite hiyo. Mimi si Mungu.
unavuka mpaka bana.
Mimi si Mungu.
Sisi ni
Ule alikufundisha hivyo mambo ya kusema ati kila ukiona mwanadamu mwingine ni image ya Mungu ati yeye ni Mungu. Hakuna. Biblia imekukataza kabisa. Unasikia? Nasikia kwanza Korani yetu inasemaje?
Yakobo inasemaje? Yule amelaaniwa.
3:9 wa Yakobo.
3:9 lete.
Soma 3:9 wa Yakobo.
Wewe Yakobo 3:9.
Wewe ukisema unafanana na Mungu, Biblia inasema umelaaniwa.
Ukifananishwa na Mungu.
Unafanana na Mungu. Yaani Mungu anakula githeri kama sisi? Akula ugali, si wewe unakula.
sio lakini
Kama unafanana na yeye, si basi anakula.
Mungu hakuli chakula.
Akuli chakula, kwa hivyo hafanani na wewe kwa sababu wewe unakula. Si ndio? Si wewe unakula.
Yani
Ndio unaenda choo.
Nimepata.
Sasa Mungu anakula na anaenda choo kweli?
Wewe ukisema unafanana na Mungu utakuwa na laana ya Mungu. Kwa huo
wow.
Aha.
twamhimidi Bwana Mungu Baba yetu,
Aha.
na kwa huo
Eh. Aha.
twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
Nani? Eh. Eh. Kwa hivyo wewe kama wewe ni mfano wa Mungu uko umelaani.
Usitafute laana ya Mungu.
Kwa hivyo kama wewe unafanana na Mungu umefanyaje?
Wanasema
Sio wanasema, ni kitabu inasema.
Inasema.
Kama unafanana na Mungu umefanyaje? Eh? Eh?
ni kweli, ni kweli.
Ah, nani nani
Acha nirudie haya. Kwa huo twamhimidi Bwana Mungu Baba yetu, Na kwa huo tuwawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
Aha. Aha. Nini? Kwa hivyo wewe kama unafanana na Mungu umefanyaje?
Imelaaniwa.
Na kama umelaaniwa siku ya mwisho naenda wapi?
Jehanamu.
Kwa hivyo ukiendelea na hiyo itikadi kusema Yesu ni Mungu na wewe na jirani yako anafanana na Mungu na wewe unafanana na Mungu, ukikufa katika hiyo imani unaenda wapi?
Ni jehanamu.
Kwa hivyo sitake hiyo. Mimi singetaka uende huko. Mimi ningetaka uende pahali mzuri, pahali ukapumzike, pahali utakuwa ya raha. Usirudi kusema mambo kama hayo. Hakuna mwanadamu anafanana na Mungu na haitawezekana, na hakuna vile Mungu anaweza toka mbinguni akuja hapa duniani aye mwanadamu ati tena uwawe na watu.
Tena Mungu wewe na watu.
Hakuna. Viumbe yake ile aliumba na yeye ndiye mwenye kila kitu.
Qur'an ilitoka wapi?
Qurani inasemaje?
112.
112.
Angalia Qur'an naye inasemaje? Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Unasikia hata Qurani pia imesema maneno hayo hayo. Hakuna yeyote anafanana na Mungu katika ulimwengu hii yote, hata kule mbinguni malaika hawafanani na Mungu. Mwenyezi Mungu ako kivyake kabisa na ako juu ya hiyo mbingu, ako juu, yeye ndio kwa mwisho kabisa kule juu. Ashi, unasikia tunasema the throne of throne.
Kwa hivyo tafuta elimu baba.
Mimi naona wewe si kupenda yako, ni katika vile ulifundishwa, lakini at least sasa umeanza kufunguka macho.
Ni kweli.
Anza kufunguka macho. Kwa hivyo mama kusema Yesu Mungu, Mungu alitoka kule mbinguni.
Na hiyo
Mungu si kigeugeu. Mungu si kigeugeu, awe mtu leo kesho ageuke. Malaki 3:6, nimalizie na hiyo ya mwisho.
alafu mambo ya image naye toka. Mambo ya kusema image ni mfano. Mfano hakuna Mungu amesema sanamu X na wewe weka X.
Kwa mfano hizi gari tunatumia hapa zinaitwa Toyota. Zimeundwa, zimetengenezwa na watu gani? Toyota zimetoka wapi?
Japan.
Ni Japanese.
Japani. Mjapani anafanana na Toyota mwenye kutengeneza.
Hapana. Hapana.
Sasa hiyo ni mfano ulio hai. Kwa hivyo mwenye kutengeneza hafanani na ile kitu ametengeneza.
Hafanani.
Si unaona Mjapanisi yeye ni mtu na ametengeneza gari na gari haifanani na wewe.
Ni jina tu inatofautisha.
Malaki ngapi ngapi? Malaki umesema ngapi?
3:6.
Ye Malaki 3:9.
Unasemaje?
3:9 3:6.
3:6.
3:6 Malaki 3:6. Haya. Hii ni kitabu chenu Malaki 3 aya 6 inasema hivi. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu.
Mungu anasema hana nini?
Hana kigeugeu.
Awe mtu leo, kesho awe nyoka, kesho sijui awe ng'ombe.
Kesho awe mbuzi.
No, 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 Mwenyezi Mungu hana kigeugeu. Anasema Mungu, mimi si kigeugeu. Mimi sigeuki. Umeelewa mpaka hapo? Sasa wewe relax kidogo. Utulie Una swali lingine?
Uliza swali bado. Uliza swali.
Sina swali tena.
Una ingine?
Sasa fundisha Muislamu. Swali bado.
Enda Mecca, Mecca.
Wacha Meka. Wanaenda kuabudu nyumba inaitwa nini?
Inaitwa msikiti.
Msikiti. Na akina Yesu walikuwa wanaenda nyumba inaitwaje?
Inaitwa synagogue.
Na katika tafsiri ya Biblia tumeona sinagogi ni nini?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi. Kwa hivyo wale akina Yesu na akina Wayahudi walikuwa wanaenda wapi?
Walikuwa naenda msikitini
Kama wanaenda msikitini kama vile Muhammad alikuja akaenda, wote wanakuwa dini gani?
Kiislamu.
Kwa hivyo kuanzia saa hii unatakana wewe uwe nani?
Wewe Muislamu bana. Mfuate Yesu. Sababu sasa hivi mfuate Yesu.
Unaona baba? Kwa hivyo unafaa ujifunze uwe Muislamu. Haya, pumzika pale. Karibu sana. Karibu sana. Wa alaikum salam.
Sabato unajua ni nusu Waislamu.
Sawa. Ndio hiyo ndio nakuja Sabato, ndio inakuja Sabato. Nimeuliza wale wazee pale. Sabato na Wakatoliki ni gani nakaa karibu habari.
Wacha tusalimiane, wasalimiane kwanza. Mimi naitwa Hassan Kariuki na sisi tunasalimiana asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tunaona unajua. Na kule kwenye mnafundishwaje kule kanisani? Wewe kanisa yako kwanza ni gani?
Mimi yangu ni Seventh Day.
Seventh Day. Seventh Day mnasalimianaje kwa umefundishwa na Biblia msalimiane namna gani?
Tunasalimiana hiyo najuanga ile lugha ya nyumbani lakini nasema
Lugha ya nyumbani.
Lugha ya nyumbani nasemaje?
Oh, na Kiswahili? Kiswahili mnasalimianaje?
wanafunzi wa Mungu habari zenyu, ama watu wa Mungu habari zenyu, nyinyi watu wa Mungu.
Oh. Oh.
Na Biblia naye inasemaje?
Na Biblia nayo inasema watu wasalimiane namna gani?
Ndio nataka kujua.
Ndio nataka kujua. Sasa wacha nikufundishe salamu za Biblia.
Hata
Ndio ukiniona tukikutana barabarani unanisalimia na hiyo salamu. Hiyo ya kuambia mtu habari yako, habari ya watu huwezi.
Habari ya watu ni nzito, ni nzito sana.
Ni wengi, ni mingi sana. Mungu ako na shida mingi.
Hata mimi ukiniuliza habari yako nitakwambia habari yangu ni nzito.
Atakwambia yangu ni mbaya sana.
Mambo yangu si mazuri. Unaona sasa? Sasa 20:19 Yohana. Salamu za Yesu ndio hizo.
Angalia hapa. 20 ndio hii eh.
Ni 19 20.
19 ndio hiyo. Sawa. Ikawa jioni, kitabu cha Yohana.
20:19 Yohana.
Naona.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Amani iwe kwenyu.
Nani huyo? Ni Yesu.
Ukileta katika lugha yetu ya Kiarabu inasema asalamu alaikum.
Assalamu alaikum,
Alaikum.
Ukileta kwa lugha ya Kizungu unasema peace be upon you.
peace be upon you.
Ukileta kwa lugha mama yangu ya Kisapere ya Kikikuyu nasema thayo wa Ngai uwe hamwe nawe. Na ukileta katika lugha ya Kisii unasemaje?
Abantu ba Nyasaye mbuya mono.
Hapa ndo Nyasaye bia muno. Niona mambo hiyo. Salamu ndio hizo. Hiyo umeshika, hiyo nimeona imekuingia kabisa.
Ndio nataka tuende.
Sasa saa yote ukipata watu unawasalimia namna hiyo. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja na nyinyi.
Sasa ndio hamuja nijibu ni gani mwisho.
Unaona? Haya, sasa wewe niambie, swali lako ni gani?
Hilo ndio naitwa James Seme.
Kwa majina unaitwa nani? James Seme. Swali gani unataka kuuliza Waislamu?
Hiyo swali nilikuwa nauliza Waislamu. Nilisikia siku nyingine hapa mkijadiliana kati ya Katoliki na Seventh Day na nini. Kuna ile mjadala nilisikia hapa. Ndio nataka kujua ni gani iko karibu na Waislamu kati ya hizo mbili.
Mnataka iwe mzuri ama iwe karibu na Waislamu?
Ile karibu nasema vizuri ndio tukatai
Simama kidogo. Naam. Unauliza kati ya Katoliki na SDA ni wagani wako
karibu na Waislamu.
karibu na Waislamu?
Hakuna mmoja yuko karibu.
Sijaona sababu tumetofautiana sana katika mambo ya kuomba, mambo ya kuabudu Mungu. Sisi tunaabudu Mungu moja. Wa SDA wanasema Yesu ni Mungu, si ni unasemaga hivyo? Si iko kwenyu?
Sasa binadamu atakuwa Mungu.
Yesu ni Bwana
Si Bwana si mnasema yeye ni Mungu. Haya, Wakatoliki nao wanasema kuna Mungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, na yote ikiunganishwa pamoja na kuwa Mungu moja. Ndio wanasema.
mpaka Maria Mtakatifu.
Unaona? Na sisi tunasema
Hakuna tofauti. Wale na nyinyi ni mmoja.
Hakuna umoja.
sasa
Unajua hao wanasema Maria Mtakatifu.
Na nyinyi mnasemaje?
Sisi hatuna hii Maria Mtakatifu kwa SDA. Hakuna. Maria Mtakatifu hakuna hapo.
Sasa tofauti yenu ni nini?
Ukisikia Maria Mtakatifu naye ndio Yesu ni Mungu.
Wewe unasema Yesu ni Mungu, wale wanasema Maria ni mtakatifu.
Ya, bado katai.
Sasa tofauti yenu ni gani?
Sasa hiyo ndio nataka kuuliza.
Yote si ni gora moja tu.
Si nataka kuuliza tu. Sio sasa wanasema Maria Mtakatifu. Sisi tunasema hatusemangi hiyo Maria Mtakatifu. Naye wanasema kama saa hii kuna ile popo alichaguliwa wanasema papa. Baba mtaka baba. Sasa ndio nashindwa papa tu wangapi? Papa aliye mbinguni ama ni papa? Ndio nilikuwa nataka kujua.
Sasa unajua hiyo ni tofauti katika nyinyi, sababu Korani imeshasema maneno yenu zamani. Korani ilisema maneno yenu mtarifiana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. 5:14 kitabu cha Korani nasemaje kuhusiana na hiyo mambo?
Mwenyezi Mungu aliwapiga raba stamp kitambo.
Ndio nataka kujua.
Qur'ani imepigwa raba stamp.
Ndio nataka kujua.
Nataka kujua. Na kujua ni gora moja nyinyi, hamna tofauti yote. Kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, nasikia hiyo Kiswahili.
Nasikia kabisa.
Asante sana. Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Ndio kabisa.
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bugdha, uadui na bugdha mpaka siku ya Kiyama.
Nafikiri umesikia vile Korani imesema.
Na wale waliambiwa ni
Imesema wale ambao walisema ni Wakristo,
Ni Mkristo.
na wale
Mwenyezi Mungu alichukua ahadi kwao na akaweka bugdha baina yao.
Kuna yale walikumbushwa wakaacha.
Ndio unaona mambo mengi yale mliambiwa kutoka zamani, mliambiwa lakini mkaacha. Unaona, akaweka yani vurugu baina yenu. Ndio unaona wewe hamkubaliani na wewe MSDA na Mkatoliki, kwanza mnashambuliaga sana. Mnashambuliana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, Katoliki na nani, si ndio? Kwa hivyo sisi hatuwezi ingilia kwa mambo ya vita yenu. Unaona?
Sasa wewe uliza sisi uzungumzie Uislamu,
Kwa sababu sisi wetu tuulize mambo yetu ya Uislamu.
mambo ya Uislamu ndio uliza mambo ya Wakatoliki na mambo
Kwa hivyo mambo yenu nyinyi na SDA na Katoliki hatuwezi ingilia hapo. Hapo hatuingii kabisa.
Na hii mambo
Alafu ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nipitia pale. Sababu nasikia.
hiyo ni kawaida. Hiyo unajua sisi unajua wanasemanga unaonja kidogo lakini usilewa sana.
Ya kumaliza mnyoo.
Hiyo ni kawaida ya kunaosha minyoo.
Ya kumaliza mnyoo.
Ni kweli Marongo.
Okay, wacha niwache, sitaki kwenda huko sana.
Na sasa wewe kidogo
Sasa wewe relax kidogo.
Bado sijamaliza.
Unajua kwa sababu inasema hivyo.
Tunaendelea kueleza, unajua tunataka kujua.
Unajua ni kwa nini? Unajua tunaambiwa ukitaka kuongea na mtu, ongea na mtu akiwa fresh.
mtu ako soba.
Fresh.
Sasa hii ndio niko sasa
Sasa hii bado.
Bado
kuna
Hapana, katika maneno ya Mungu, unajua
nataka mtu soba.
naye
katika maneno ya Mungu inataka watu wawe fresh kabisa.
kuna mahali pa nguruwe, hiyo nataka kujua mahali ya nguruwe na
Sasa weka hapa nitakueleza. Nitakueleza, utaisikia tu.
nielezea huko nikiwa hapo.
Haya swali.
Jua mimi ni Hassan. Hassan anajulikana kwa hii kiwanja. Na wewe unaitwaje?
Mimi naitwa Fanuel.
Fanuel.
Fanuel, Fanuel. F F F F F Fanuel.
Fanuel Fanuel nani?
Fanuel.
Unajua ni umekuwa nikusikia kama ni fan.
Manuel nani?
Fanuel.
Fanuel nani?
Oyodo.
Oyodo.
Oyodo,
Asante sana.
Nasema yote tungejua bana.
Oyodo.
Hii family ya kizungu hii.
Asante sana. Swali gani ungetaka kutuuliza? Swali gani unayo ungetaka kuuliza Uislamu ujue? Uliza ni maswali ya Kiislamu. Mambo mengi hata hamjuagi ya Uislamu. Unaulizaga tu habari ya Yesu, sijui habari ya nini, eh?
Swali langu ya kwanza. Ibilisi ndiye shetani, si ndio?
Yes.
Ni kama tumewekewa mtego na Mwenyezi Mungu na yeye, sisi wanadamu tumewekewa mtego na yeye ama mtego na yeye kama sisi wanadamu.
Swali lake anauliza Ibilisi ndio shetani. Anauliza kwani Mwenyezi Mungu ametuwekea mtego baina ya sisi na Ibilisi? Mwenyezi Mungu hajatuwekea mtego yoyote baina ya sisi na nini. Ibilisi ni kiumbe aliumbwa na Mungu, akamuasi Mwenyezi Mungu akalaaniwa. Sawa? Na Mungu akasema yeyote atakayemfuata Ibilisi nitamtia motoni. Na Mungu alituonya tangu mwanzo, Qur'an 36:60. Kwa sababu kwanza Ibilisi kuna maneno alisema. Kwanza Qur'ani 7:14. Ama wazie nyuma hapo. Wazie hapo nyuma pale aliasi. Nyuma yake tu. Na habari yake imeelezwa katika sura ya Araf. Naweza anzia 10 hapo.
Na hakika ngoja. 14 amesema unaona?
Nasema 14 lakini anzia huko nyuma.
Anzia hapo Nianzie hapo tu. Mwenyezi Mungu asema
Anzia hapo ndio.
na hakika tulikuumbeni kisha tukakutieni sura kisha tukawaambia malaika msujudieni Adamu. Basi wakasujudu isipokuwa Iblisi hakuwa miongoni mwao waliosujudu.
Ibilisi alikataa amri ya Mungu.
Mwenyezi Mungu akasema, ni nini kilichokuzuia kumsujudia nilipokuamrisha? Akasema, mimi ni bora kuliko yeye, mimi umeniumba kwa moto na yeye naye umemuumba kwa udongo.
Kiburi akaleta mbele ya Mungu.
Akasema Mwenyezi Mungu, basi shuka huko, haikufali kufanya kibri humo, haya toka, hakika wewe u miongoni mwa wadhalilifu.
Mbele. Akatolewa kutoka kule mbinguni akateremshwa hapa duniani.
Akasema, nipe muda nisife mpaka siku watakapofufuliwa viumbe.
Angalia, Ibilisi aliomba ruhusa, Mungu usiniue, wacha mimi nikae hai mpaka siku ile utakapofufua watu.
Akasema Mwenyezi Mungu, utakuwa miongoni mwao waliopewa muda, lakini si mpaka wakati huo.
Unasikia, alipewa limit. Akaambiwa ni utakufa lakini si utafikia wakati huo.
Akasema, kwa kuwa umenihukumu upotevu, basi nitawakalia waja wako, nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyoka, ili niwapoteze.
Angalia, Atakaaje?
Kisha nitawafikia mbele yao
Yaani Ibilisi anasema atakuwa mbele ya watu
na nyuma yao
nyuma ya watu
na kiumeni kwao, yani kuliani kwao na kushotoni kwao.
kulia. Hiyo ni sign ya nini?
Mbele, nyuma, kulia, kushoto.
Right, back, left, right.
Ni alama gani? Ndio upotovu.
Sasa
Akasema atakalia mbele yao, nyuma yao, kulia na kushoto. Maliza sikie bado.
Acha nimalize haya bana.
Ila
Kisha nitawafikia mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao na kushotoni kwao, kuwa kwa wengi katika wao hutawakuta, hutawaona ni wenye kukushukuru.
Unasikia?
Akasema Mwenyezi Mungu, toka humo hali ya kuwa ni mwenye kudharauliwa na mwenye kufukuzwa, atakaye kufata miongoni mwao nitamtia motoni, nijaze Jahannam kuwa nyinyi nyote.
Aha. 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 Unasikia? Unasikia? Anasema mtu yeyote ambaye atamfuata Ibilisi, ambaye ni shetani, ukimfuata Ibilisi unaenda motoni. Hakuna doubt. Ukifanya vitendo vibaya za Ibilisi, unajua vitendo za Ibilisi ni akina gani?
Tunazijua.
Mingi sana. Kuua, anaua watu. Ngoja kidogo. Anaua watu, anaharibu boma za watu, anaiba, anafanya kila kitu, unaona? Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anamfuata shetani anaenda motoni. Kwa hivyo hufai kumfuata. 36:60.
Ana swali bado hapo kwa hii andiko.
Hii 12. Sasa hapo pa udongo sisi tunaingilia wapi? Hapo pa udongo
Kwani tumeumbwa na nini?
Na Adamu.
na Adamu, si ndio?
Adamu ameumbwa kwa udongo.
Sasa Mwenyezi Mungu anatuachia Ibilisi,
Mungu tena kuachia Ibilisi.
Mungu amekutahadharisha tayari.
Mungu hajakuachia Ibilisi. Mungu amekuambia hii Ibilisi 36:60. Sikia vile Mungu anasema.
Mungu amekutahadharisha bana. Iblisi alikataa kumsujudia Adamu, ndio akatoa peponi, akatolewa peponi.
lakini wa udongo amemsujudia.
36:60.
Ni malaika wamesujudu. 36:60. Je, sikukuagizieni, sikukuhusieni enyi wanadamu,
Wewe ni mwanadamu na mimi na hao wote.
Ndio. Wana Adamu,
Haya, tuendelee.
enyi wanadamu, kwa msimwabudu shetani?
Aha. Usimwabudu nani?
shetani,
Aha.
Hakika yeye ni adui aliye dhahiri kwenu,
Aha.
na ya kwamba niabuduni mimi.
Unasikia? Mungu ametukanya kuanzia mwanzo, tusimwabudu nani?
shetani
Yeye ni adui ye. Kwa hivyo mchukue Ibilisi ni adui ya
Adui yetu.
yangu.
Usifanye rafiki yako, ni adui yako.
usifuate tena. Achana naye kabisa.
Sawa sawa,
Swali lingine?
Haya, tengine.
nimeridhika, nimeridhika.
Umeridhika?
Kesho nitakuja na ingine.
Nakuja na ingine. Haya, sawa.
Sijali wananchi.
Mimi naitwa Dennis.
Dennis, swali gani unataka kuuliza Waislamu?
Yeah. Mimi niko nauliza, nyinyi kama Waislamu mnatambua Yesu kama nani?
Sisi swali hiyo swali mzuri.
Swali nzuri.
Anauliza nyinyi kama Waislamu mnatambua Yesu kama nani?
Kama amerekebika. Haya.
Ungeenda moja kwa moja 3:49.
Haya ndio nanda hapo. 3:49. Angalia hapo. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Kwa hivyo Yesu ni nabii ambaye ametumwa kwa wana wa Israeli, ndio tunajua sisi Waislamu.
Na kama ni nabii, kwa nini si Wakristo tunasemanga Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho? Kwanza Mungu Mwana ni nani?
Mungu Mwana hatujui, labda nyinyi Wakristo mtuambie, kwa sababu nyinyi ndio mnaamua wenyewe, wewe ndio Mkristo ndio unafaa kusema ni nani.
Tena kama Yesu Kristo ni nabii, kwa nini kitabu natuambia vizuri ati na kila goti itapigwa na kila ulimi itakiri kwamba Yesu ni Bwana? Kwa nini nyinyi mnasema Yesu Kristo ni nabii?
Soma hiyo maandiko tusome. Tunataka kila kitu tusome.
Filipi
Wafilipi. Oh, barua.
Barua ya Paulo.
Toa kwa barua Paulo. Hiyo ni barua tu. Imeandikwa, imeandikiwa mtu. Paulo ni fikira zake anasema. Hakuna wahi alitoka wala hakuna malaika ameshaitembelea Paulo hata mmoja.
Wafilipi.
Paulo alikuwa ni mawazo yake tu, anaandika vitu.
Wafilipi ngapi ngapi?
Mbili ngapi?
2 mstari wa 11.
2:11.
Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Haya, ni wapi imesema ni nabii?
Nani?
Ni wapi imesema?
Hii ni barua Paulo ameandikia Wafilipi.
Barua ya Paulo
Hiyo ni kitabu imesema.
Nauliza hivi, ni Paulo ameandika barua anaandikia Wafilipi. Si wahi imetoka kwa Mungu ikasema, ni maneno ya mtu ameandika, na huyu kichwa yake ilikuwa si mzuri.
ni maneno ya Mungu.
Wakorintho wa kwanza 17, 11:17.
Wakorintho wa kwanza.
Ama wa pili. Soma wa pili, nafikiri ni wa pili.
Ni wa kwanza.
Soma wa kwanza 11:17.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba munakusanyika si kwa faida.
Enda wa pili.
11 pili 11.
Hiyo hiyo 11:17.
Sorry, 11:17. Ninenalo
Kwanza msikize sasa huyu jamaa mwenyewe. Ndio nakwambia huyu jamaa ako sawa.
ni chizi, ninenalo silileni agizo la Bwana,
Kwanza haneni anasema mwenyewe kinywa chake, ninalolinena mimi si maneno ya Mungu. Endelea.
bali kama kwa upumbavu.
Unasikia? Haya.
Yeye ni mpumbavu tu, katika ujasiri huu wa kujisifu, kwa sababu wengi wanajisifu kwa jinsi ya mwili, mimi nami nitajisifu.
Alisoma tu. Kumbe kazi yake ni kujisifu tu.
Yeye ni sifa tu anatafuta.
Endelea.
Nitajisifu nanyi kwa kuwa mna akili, mnachukuliana na wajinga kwa furaha.
Endelea.
Maana mwachukuliana na mtu akiwatia utumwani, akiwameza, akiwateka nyara, akijikuza, akiwapiga usoni, na nena kwa jinsi ya kujadili, kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu.
Endelea.
Walakini akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote, na nena kiupuzi, kiupuzi, mimi nami ninao ujasiri.
Endelea.
Wao ni Waebrania na mimi pia,
Na mimi pia. Akienda kwa Ibrania anakuwa Mwibrania, akienda kwa Wakikuyu anajifanya Mkikuyu, akienda kwa Wajaluo anajifanya Mjaluo, akienda kwa Wazungu anajifanya Wazungu.
kwa sababu ni wazimu.
Endelea.
Wao ni Waisraeli na mimi pia.
Endelea.
Wao ni uzao wa Ibrahimu na mimi pia.
Endelea.
Wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu.
Wakristo. Angalia hapo imeandikwa ama angalia, nataka uangalie mupe. Wacha angalia, ngoja kidogo.
Mimi niko na swali.
Angalia hapa. Ndio naona hizi shida yako, ndio nimekwambia kama umerekebika.
Nimekubaliana na ile umesema.
Ngoja kidogo. Imeandikwa haijaandikwa? Nataka uambie watu imeandikwa.
Imeandikwa. Haya.
Imeandikwa Paulo anafanyaje?
Imeandikwa. Imeandikwa. Na swali langu ni hili.
Anafanyaje?
Swali langu ni hili kwanza.
Anafanyaje? Mbona hutaki kujibu?
Nimesema nimeelewa vile alivyosema.
Paulo anasema ananena nini? Tusiwaambie watu, mbona unakataa kuambia watu?
Mimi nimeuliza swali.
Nakuuliza hivi, mbona unakataa kusema vile imeandikwa hapa? Ni kitu gani unaona ngumu?
Kwanza yeye ni ujumbe ya Ibilisi.
Sema hii, sema hii.
Yeye ni ujumbe.
Inasema aje? Anasema aje?
Na kama ni upumbavu, kwa nini basi Yesu basi alikuja kufanya nini duniani kama nyinyi mnasema ya kwamba yeye ni nabii?
Nani?
Yesu Kristo.
Kwani wewe uamini Yesu ni nabii?
Hakuna bwana.
Na mbona basi tuna
Ngoja kidogo. Wewe unaamini Yesu ni nabii?
Yesu si nabii.
Si nabii.
Si nabii.
Una hakika Yesu si nabii?
Si nabii juu kwa nini tunasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho?
Ndio nakuuliza hivi. Hata ndio wacha na mambo ya Mungu tutakuja. Wewe unaamini Yesu si nabii?
Yesu si nabii.
Kabisa.
Si nabii kabisa.
100%. Okay. 3:1 Waebrania.
Hii mambo ya
Ama wacha hiyo, ama wacha hiyo. 9:17 kitabu cha Yohana.
Hii mambo ya Yohana 9:17 inasema haya. 9:17 inasema, basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho?
Akasemaje?
Akasema, ni nabii, ni nabii.
Kumbe kipofu anafunuliwa macho, akaulizwa na Mayahudi, unasemaje kuhusu huyu? Kipofu anasema Yesu ni nani?
Yesu si nabii.
Kwa hivyo wewe na kipofu, kwa hivyo kipofu anajua Yesu ni nabii. Wewe unasema Yesu sio?
Mimi nimeuliza kwa nini basi tunaitanga, kwa nini tunasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho? Kwa nini tunasema Mungu Mwana?
Nyinyi ndio mnafaa kujiuliza kwanza.
Naomba hiyo andiko, naomba hiyo andiko katika Biblia inasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Chukua Biblia. Chukua.
Marko 28 19.
20 ngapi? 28 ngapi? 19. Haya, 28:19.
Marko 28:19 inasema,
Ukiona Mungu ali, ukiona Mungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, usimame hapo.
Marko imeisha mwisho 16. Hakuna 18.
Sema Marko Mathayo 28 mstari wa 19.
Mathayo 28, Mathayo 19. Hai. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hapo kuna Mungu, kuna Mungu hapo.
Mungu yuko.
Naam.
Mimi nimeuliza
Imesema endeni kwa mataifa yote mkawabatize kwa jina la nani?
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wametaja Mungu hapo?
Haya, mimi
Ah, wametaja Mungu kwa sababu umesema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
okay, hapo mwanzo kulikuwa na neno na hilo neno lilikuwa la Mungu, na Mungu aliupenda, kwa kuwa Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwanawe wa kipekee.
Sasa unachanga, soma andiko moja kwanza, malize kwanza, ngoja kidogo.
Mwanawe wa kipekee ni nani?
Unaona unachanganya vitu.
Mwanawe wa kipekee kwanza ni nani?
Ndio nilikwambia kama umejirekebisha.
Mimi nimeuliza, umesema, ngoja, umesema Yesu Kristo umesema Yesu Kristo si nabii.
Kama ni ile story yako ya zamani, ngoja unaongea sana. Unaona sasa amekuja kubishana bila nilikuwa nakataa. Eh? Ngoja kidogo.
Acha aongee amalize.
Umesema vizuri Yesu Kristo si nabii. Yaani umesema ni nabii, nimekwambia si nabii na nimekuuliza kwa nini tukasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hapo tukaambiwa vizuri Mungu Baba, kwa kuwa Mungu aliupenda ulimwengu akautuma mwanawe wa kipekee ili atakaye mwamini akufe kwa ajili ya dhambi, atakaye mwamini asipotee mbali awe na uzima wa milele. Aya, mimi niko nauliza kwa nini tunasemanga Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho? Nyinyi mnasema kwa nini tujasema Mungu Baba, Nabii Mwana,
Manga bure.
Ah, Mungu Baba ni nani?
Mungu Baba, Mungu aliye mbinguni, Yesu Kristo, Roho Mtakatifu.
Ah, Mungu Mwana, Mungu Roho. Wametoshana nguvu.
Na wapi amesema basi nabii Yesu Kristo?
Wametoshana nguvu.
Mimi nimeuliza swali simple. Ni wapi amesema nabii Yesu Kristo kwa jina la Baba, kwa jina la Baba, Nabii Yesu Kristo, Mungu Roho Mtakatifu.
Biblia imesema
Mimi nimeuliza nani, ni wapi imeandikwa ati Yesu Mungu, tunasemanga hivyo nyinyi nimeuliza.
kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Ni wa Mungu. Oh, nataka andiko inasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu.
Nimekuja nikakwambia.
Hiyo si haijasema hivyo. Hiyo tumesoma Mathayo 28:19 haijasema hivyo.
Haya, mimi nimesema
Imesema kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Haijasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Haijasema. Labda wewe
endeni mka, endeni.
ngoja kidogo. Ndugu yangu, hatubishani, hatubishani. Na nilikwambia last time ulikuja hapa ulikuwa unauliza maswali tukaona ile hali yako vile unaenda, tukaona wewe bado tulie kidogo. Wewe tulia kwanza, tulia kwanza, ukishatulia, ukishakuwa uko sawa, ukuje sasa ukuulize swali.
Kwanza
Nyinyi ndio mjajibu.
Tubishanagi sisi hapa.
Nyinyi ndio mjajibu nimeuliza.
Hapana. Swali lako nimesha kujibu na kuuliza hivi.
Nyinyi ndio mjajibu. Mimi pia nimeshawapea jibu, nimeshawapea jibu.
Ngoja kidogo, ngoja usiongee bila mic. Sababu sauti haiendi, haichukuliwi.
Pia hujanipatia jibu, nimeshakupatia jibu.
Ngoja kidogo. Nakuuliza hivi, kuna Mungu Baba?
Mungu Baba yuko ambaye ni Mungu aliye mbinguni. Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo. Ni wapi imesema ati Mungu Baba, Yesu Kristo ni Mungu?
Na yeye ni Mungu pia? Yeye ni Mungu pia? Ni Mungu.
Yeah.
Okay, hao ni waungu wangapi sasa?
Mungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Ah, tumeenda vizuri, tunaenda vizuri. Kuna Mungu Baba, unasema ako mbingu.
Ako mbinguni,
Kuna Mungu Mwana, naye ako wapi?
aliye mbinguni, ambaye ni Yesu
Na kuna Mungu Roho Mtakatifu, naye ako wapi?
mbinguni.
Kwa hivyo kwa pale mbinguni kuna Mungu wangapi?
Na wote ni kitu moja. Mungu Baba,
umeunganisha tena.
Umeziunganisha tena?
Tena umeziunganisha
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Na wote wako mbinguni.
Na wote wako mbinguni.
Wako mbinguni, eh? Nani bosi kwa katika hawa watatu?
kati ya hawa
Wote ni kitu moja.
Wote ni kitu moja. Hakuna mmoja aliye bosi wa mwingine.
Hakuna aliye mwingine.
Oh, Yohana 14 20 na nini?
20.
28 9 29. He, anasema Mungu kule kuna Mungu watatu na wote wanatoshana nguvu. Hey, hii imani hii jameni itoka wapi bwana? Hey.
Mulisikia ya kwamba kijana, sikiza, haya ni yako.
Aha. Sikiza. Huyo ni Yesu akiwa hapa duniani. Sikia vile anasema, wacha Yesu ajisemee. Usimsemee, yeye ni Mungu. Wacha yeye mwenyewe aseme kama yeye ni Mungu. Aha.
Mungu watatu alafu tena wanakuwa moja. Umefunganisha na glue eh? Mulisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Eh. Eh. Aha.
Kama mngelinipenda, mungelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ndio. Kwa sababu Eh. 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 Nani mdosi?
Ni Mungu Baba.
Oh.
Yeye ndio mdo?
Na mimi nimesema wote ni kitu moja.
Ngoja kidogo, taratibu tu. Twende taratibu tu.
Sijasema ati
Twende taratibu, twende taratibu tu. Kwa hivyo hiyo ni hiyo tu. Bado sijamalizana na Yesu. Yesu tuongezee mambo mengine 20:17 Yohana.
20:17
Usisemee Yesu yeye ni Mungu na yeye mwenyewe hajasema yeye ni Mungu. 20:17 Yohana.
inasema hivi, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Yesu akamwambia, ndio. Kumbe Yesu anaambia Waisraeli, naenda kwa baba yangu na huo baba yangu ndio baba yenu nyinyi. Endelea.
kwa Mungu wangu.
Mungu wa nani?
Mungu wangu. Aya, na kwa
Mungu wa nani?
Mungu wangu, na mimi nimeuliza
Mungu wa nani?
amesema
Yesu anasema naenda kwa Mungu wangu. Mungu wa nani?
Mungu wangu, na mimi
Kwa hivyo Yesu ako na Mungu wa
niulize, acha niulize swali.
jibu kwanza.
Nimesema nimeshajibu, nimesema ni wangu.
Jibu kwanza hiyo.
Na mimi niulize kwa nini basi
Unajua huyu hawezi kubali hata ukimwambia hapa.
Baba, usipigane bure.
sibisha?
Hapana, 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 hapana.
Nimesema sikiza, nimesema
Cameraman, cameraman.
Naitwa Morgan.
Morgan, Mkristo Muislamu.
Mimi ni Mkristo. Naona mmepambana na
Hatupambane. Hiyo lugha mbaya.
Hatupambani sisi hapa, tunafundisha maneno ya Mungu. Hiyo lugha ni mbaya.
Hatupambane na
hiyo ni hivyo, lakini
Hakuna cha kupambana. Sema tumekuja tunafundishana maneno ya Mungu. Hata wewe unaweza kunifundisha kitu na nisaidike.
kwa kusema Yesu ni Mungu,
Ngoja kwanza. Wewe umesema unaitwa Morgan.
mimi naitwa Morgan.
Wewe Mkristo Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Swali lako ni gani?
Sio nasikia mmesema
Sina sikia wewe swali lako ni gani ile umekuja nayo?
leta yako, using'ang'anie ya mwingine.
swali yangu
Leta yako.
nataka ujibu, yani kwa jinsi ile Yesu mwenyewe na nyinyi Waislamu nasema kwamba Yesu hana baba, ati Yesu si mwana wa Mungu, na Yesu mwenyewe alipopaa kwenda, kabla apae kwenda mbinguni, yeye mwenyewe alitazama mbinguni akasema, Baba tukuza mwanao ili Baba tukuza mwanao ili mwanao naye akutukuze. According to 17 17:1-3 Yohana, hebu soma hiyo.
Najua hiyo.
Sasa na mbona mkatae ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu?
Zinamuuliza yeye mwenyewe.
Muulize, muulize.
Tunauliza Yesu.
Sahi yako wapi sahi? Hakuna haja sisi tukiwaste time. Sahi yako wapi sahi?
Mbinguni.
Ako mbinguni. Kule mbinguni sahi ni nani? Cheo chake.
Yeye ni mwana wa Mungu.
Una hakika?
Niko na hakika. Ama nikujibu?
7:50.
Saba.
Ako wewe ngoja kidogo. Wewe kwanza nijibu kwanza. Anasema yeye ako mbinguni kama nani?
Ako mbinguni kama mwana.
Haya, nitolee ako mbinguni kama mwana.
Ako mbinguni kama mwana.
Tunaenda mbinguni sasa, mambo ya duniani tumeacha.
Haya.
Ako mbinguni kama mwana.
Na msiruke kabla sijafunga mshipi. Mnaenda mbinguni?
Nini hapa? Ndio.
Tumeshaenda mbinguni tayari.
Sikia.
Tunataka sasa Yesu ako mbinguni kama mwana wa Mungu.
Oh, mmefika.
Sasa tuko duniani.
Haya.
Haya, lete aya kwa Biblia.
Ufunuo.
Ufunuo ngapi?
Ngoja.
Mpaka uende kwa simu tena.
Haiko hivyo.
Kwa Google.
Asi gugugu, si gugugu.
Haya, lete. Ufunuo ngapi ngapi?
Ufunuo,
Kwani wewe una Roho Mtakatifu?
mimi niko na Roho Mtakatifu.
Sasa Roho simwambie haraka haraka afanye mambo.
Ambia harakishe.
Sawa sawa.
Ama iko absent.
Mwambie afanye mambo.
Ufunuo ngapi ngapi?
Ufunuo 16 mstari wa 8 ama Ufunuo 4:8.
Aha.
Ina nani?
Haya 4:8. Haya sawa sawa. Kitabu cha Ufunuo 4 aya 8 inasema, na hao wenye uhai wanne. Hiyo izungumzie mambo ya Yesu bwana.
Napata tu sahi.
Alete. Hii inaongea viumbe wengine wenye uhai wanne, wengine wanane, wengine sita.
Pata sahi. Siendi kwa huu, siendi kwa huu. Siwezi potea. Niko sure.
Wacha nichukue swali lingine. Wacha nichukue swali lingine juu ya time. Kwa sababu Timothy.
Naitwa Timothy. Yeah.
Asante sana, songa mbele kidogo Timothy. Hapo.
Timotheo.
Timothy leo na wewe. Wewe ni mwenyeji, wewe si mgeni sana.
Yeah.
Swali yako ni gani baba?
Kuna kitabu nataka kusomewa John 21, John
Twende.
Yohana 21
Yohana 21 20 si 2021. Angalia.
2021 2021 eh?
Yeah.
Yohana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu.
Ah.
Imeisha.
Sawa.
So,
Unataka gani?
Nataka gani?
kuna kitabu hapo ya John imeeleza, inasema Yesu anasema mwenyewe anaenda kwa Baba.
Hiyo iko, hiyo iko.
Hiyo si iko tu.
Sasa nisomee hiyo.
Iko hata si moja.
Hiyo si iko.
Sasa nisomee hiyo ya John.
Si ndio hii nakusomea hata ndio hiyo hiyo tu umetoa tu.
Sijui ni ngapi. Yeah. Sawa, nisomee hiyo.
Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, Ninapaa kwenda kwa baba yangu, naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Tuendelee.
Sasa swali yangu nauliza, huyo baba ni mgani?
Aliyeumba dunia,
Kwa mujibu wa Biblia wamemweka pale, wamesema ni jina la Mungu aliyeumba mbingu na ardhi.
aliyeumba dunia
So Yesu akiita Mungu babake ni correct?
Sasa kwa mujibu ya nyinyi ya Biblia kwenyu iko correct kwa sababu mmezoea kumuita hivyo.
ya Biblia, kwa mujibu wa Biblia,
Si kwetu.
Hatuwezi kumzuia nyinyi kumuita hivyo. Hiyo ni language ile imetumika katika Biblia, lakini si hatumuiti baba.
Sisemi sisi.
Mungu si hatumuiti baba.
So Yesu ako correct kusema baba.
Correct kusema nini? Baba. Kusema baba, baba ni lugha gani?
Baba sasa baba, yani baba si ni Kiswahili hiyo lugha aje?
Lugha gani? Lugha yake original alimuitaje Yesu?
aliyemhitaji Mungu.
Alimuitaje Mungu Yesu?
Hakuna original kwani
Lugha ya hakuna
Ile lugha alimuita ile
Yesu hajaongea Kiswahili bwana.
we ngoja kidogo.
namaanisha hivi
Yesu hakuongea Kiswahili wala Kizungu. Eh? Aliongea lugha yake ya Kiaramaic. Yesu alikuwa anamuitaje Mungu?
jina si ni jina, si anamuita baba. Kwani kuna tofauti gani?
Baba ni sifa baba. Sa baba, hata hapa Kenya tuna baba. Tuna kiongozi wetu mzuri sana hapa anaitwa baba.
Hata sio
Raila.
A very nice, a very
mmoja wengi.
Baba.
nice, a very nice.
Unamuita baba.
Ni mzee wetu na tunamheshimu na tunampenda. Anaitwa baba.
Narudi kwa Biblia jana baba. Rudi hapa.
Tuna baba. Na wewe pia nyumbani unaitwa baba ama uitwi baba?
Rudi hapa.
Unaitwa baba uitwi?
Na watoto wangu.
Na
Hakuna mwingine anayeniita baba.
Oh.
Sasa kumaanisha na watoto wangu pekee yake.
kumbe baba ni wengi duniani. Na kuna baba mtakatifu ujue.
Wacha na huyo hii ni bandia. Sasa ni tuko hapa.
Na mlichagua juzi tena ni bandia.
Mimi sio huko. Sasa turudi hapa.
Wewe si wa huku.
Sasa Yesu kusema baba, na nasema hivi, Yesu kusema baba anamaanisha aje?
Shida yako ni nini? Sema Mungu.
Mungu.
So Mungu anafaa kuitwa baba.
Mungu nyinyi ndio mnamuita baba, sio sisi Waislamu.
Ni correct, si ndio?
Sisi hajui kama ni kama siko, kwa sababu nyinyi ndio mnasoma hiyo. Mmewekewa katika language ya Biblia.
Mimi kulingana na mimi, si ni wazo yangu. Sasa hiyo jina baba ndio inaingiana na Yesu kuwa ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Yeah.
Narudia hiyo swali ya huyo. Sasa si yako mbinguni saa hii?
Yeah.
Yeye ni nani huko?
Si ni mwana bado wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Yeah.
Una hakika?
Yeah.
Biblia unaamini?
Naiamini.
Ikisema kitu utakubali utakataa?
Ikisema nakubali.
Utakubali.
Yeah.
7:55 Matendo ya Mitume, tumalize hiyo story.
Mambo ni ya Matendo 7:55 inasema.
Twende mbinguni sasa.
Angalia hapa.
Soma soma.
Tumeshapanda ile rocket sasa, tunaenda mbinguni.
Hapa watu wanaenda mbinguni ujue.
Tumeshapanda sasa.
Sijui tutaenda na nini. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande mkono wa kuume wa Mungu.
Aha. Ndio. Na nani? Akasemaje?
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa
Ndio. Mwana wa nani?
Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Kumbe Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu kule mbinguni kama nani?
Mwana wa Adamu.
Sio mwana wa nani?
Na mbona
Ngoja kidogo, toe taratibu tu. Sio mwana wa nani?
mwana wa iko hivi, mwana wa Adamu.
Amesimama kule mbinguni kama mwana wa, ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Oh.
Sio mwana wa nani?
Ni mwana wa Adamu.
Bas, tosha. Bas, na time imeisha.
Usirudi kusema hiyo tosha, hiyo imetosha. Usirudi kusema tena ni wa Mungu.
Maliza.
Usirudi kusema ni mtoto ni wa Mungu.
Baba, sijamaliza yeye namaliza.
Time ndio hiyo.
Time imeisha hapo tunaambiwa.
Tuenda kusali. Kesho.